Backstage.
Bana leo backstage bana ikasafiri kutoka makao makuu ya burudani, naizungumzia Max D Studio, ikatembea we mara pap ikakutana na Angel Muhindi huyo hapa. Kwa nini tusipige story wewe? Tukiachana na maswala ya wewe kuwa nyumbani kupenda kupika, ni kitu gani kingine ambacho unapenda sana kukifanya?
Watu watakuuliza umejuaje? Okay. Aya, napenda
Niwaambie kwenye kamera nimejuaje? Nimeambiwa?
Napenda kuangalia movie. Yes.
Mimi najua kama napenda sana kuangalia movie. Ila msiniulize nimejuaje.
Okay.
Long time.
Utakuwa atakujibu.
Industry vipi inaendaje kwanza?
Mungu anasaidia, tunaenda hivi, tunaenda hivi, mradi tufike tu. Yes.
Ukikutana na mtu sasa hivi ametoka bush huko, hajui maana ya vixen, unaweza ukamwambia kitu gani akaweza kukuelewa?
Wow, yani nimueleweshe ni issue gani? Okay. Video vixen ni wale wadada ambao wao wanapamba kwenye nyimbo za watu maarufu au matangazo. Yes, vinaendana video vixen na umodo pia vinaendana. Kwa hiyo tuseme ni kama pambo kwenye vitu vya burudani.
Uwa.
Yes.
La kumeremeta.
Ewa. Kwa ndio maana lazima uwe mzuri.
Mtu akisema Angel anachomesha sana, unaweza ukapanga naye location mwingie saa 3 asubuhi, lakini mwisho wa siku unaweza ukapiga sana simu na zisipokelewa. Alafu akaja kucheki saa 9.
Yaani hapo no, sichomeshi, ina maana tunakuwa tumeshindwa kufika makubaliano ambayo natakiwa tufike ili mimi nitokee eneo la tukio.
Nimesikia Angel unachomesha sana siku hizi.
So unakuta pia ni sikuona ulazima wa kuja maeneo hayo kutokana nikakuelewesha kwamba makubaliano yetu ni haya na haya, ukashindwa kufika mwafaka. Nikaamua tu nifanye hivyo, lakini au pia unakuta pia ndo vianzilishi vya uchomeshaji. Kwa huwa wanaanza kuchomesha, kuzingua, mi huwa tunamaliza.
Msanii anajisikiaje ukimfanyia hivyo?
Lazima naye ajue mimi najisikiaje anapokuwa anageuka makubaliano yetu.
Kuna mtu anasema vixen wengi wanashikwashikwa sana na wasanii kwenye nyimbo.
Lazima ashikwe shikwe, kwani asishikwe shikwe?
Ha?
Ndo kazi. Nyimbo director anataka hivyo, wewe utapinga kama nani? Hata watu wenyewe wanapenda kuona hivyo vya kushikana.
Sikuwepo, ila Angel Muhindi alikuwepo, na hii ni backstage kama nilivyokuambia kutoka makao makuu ya burudani Max D's Studio. Yeah man, bana leo niko na Angel Muhindi Vixen, pambo la kwenye nyimbo za wasanii na vitu kama hizo hapo. Unafanya sana mazoezi siku hizi?
Kwa nini? Kwa nini?
Mwanamke yoyote ambaye anafanya issue kama hizi wanadai ni mtu ambaye anakuwa anafanya sana mazoezi kutengeneza muonekano na vitu kama hizo, baby face iendelee kuwepo nini.
No, mimi sifanyi mazoezi. Kuna njia nyingi za kutengeneza muonekano, sio lazima mazoezi. Japo mazoezi pia yana ulazima wake, lakini sio 100%. Unaweza ukala chakula kizuri, ukalala mapema, ukanywa maji, ukaendelea kuwa na muonekano mzuri.
Mna date sana na wasanii.
Kwani msanii sio mwanaume? Yaani hilo swali lazima nikutane nalo kila interview. Msanii pia ni mwanaume, ana haki ya kumdate mtu yoyote. Naelewa?
Yeah.
Sio kwa sababu ya msanii hafai kuwa na mahusiano au hafai kubadilisha mahusiano au kwa sababu mimi ni Angel, ni Vixen, sifai kubadilisha mahusiano. No. Mimi ni kama tu mtu mwingine wa kawaida ambaye yuko uraiani, ninaweza nikabadilisha mahusiano, naweza nikafanya chochote ambacho mtu wa huko nje afahamiki anafanya.
Kwa msanii pia bana naye ana haki.
Ana haki ya kudate na mtu yoyote.
Kwa tusiongeongee sana.
Yes.
Tusiongeongee sana. Mimi nataka nikuchokoze kidogo ila usinipige.
Okay.
Kuna mpango wa ndoa na Sunday Mjeda.
No.
Kwa nini tuwe na mpango wa ndoa wakati hatuna mahusiano? Ikitokea hivyo, afu Sunday Mjeda itokea tu ni issue ya kazi, afu ni braza wangu.
Shela lilitutisha sana lile.
No, ilikuwa ni kazi, alafu ni braza wangu tu. Ndoa haiwezekani, yani haiwezekani. Labda tu aje avunje undugu, anue kondoo. Hivyo tu.
Umebahatika kuonekana kwenye nyimbo ya moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye industry na vitu kama hizo. Kwa mfano umeonekana kwenye video ya Sunday Mjeda kwa maana ya Remix, lakini pia umeonekana kwenye video ya Beka Flavour kama sikosei. Ni kitu gani ambacho kimeongezeka kwenye tasnia yako ambayo unaifanya?
Kimeongezeka kitu kikubwa sana. Leo nafanywa interview na nyinyi Max D kwa sababu ya hizo video kubwa ambazo nimefanikiwa kufanya. Watu wengi wamenifahamu. Yes.
Kwa kuna kitu kipo.
Yes.
Kuna ugumu wote wa kazi ambao huwa unakutana nao?
No. Ugumu wote na umudu.
Ugumu wote?
Na umudu.
Kwa maana gani? Tuweke sawa.
Hakuna kitu ambacho kipo over control. Yes.
Kuna video yote ambao ulishai kushoot ikakufanya ukajuta kwamba ningejua kabisa nisingeshoot, au kwamba bora nisingekuwa nafanya hii kazi?
No. No.
Haujakutana nao. Kila kitu kinaenda sawa.
Yes.
Na mipango yako iko vipi sasa? Maana mwaka unaenda spidi sana.
Alafu siku zinaisha kweli kweli. Mipango yangu.
Tunatamani kukuona kwenye machupa pia mengine, sio kuishia hapa.
Yes, naendelea kupambana, naendelea kupambana. Tutaendelea kuonekana Mungu akijalia, sababu mwaka umeshaisha. Ikitokea nitafanya. Pia tutaendelea kuonekana kwenye video zingine mwakani. Hivyo.
Hivi kuna uhusiano gani kati ya kuwa video vixen na kupiga picha maybe za utupu au kukaa utupu? Kuna uhusiano wowote hapa katikati?
Yaani kitu ambacho watu hawaelewi, video vixen ni kama sanaa zingine. Sasa kama tuseme ni msanii, nitakiwa apige picha za kuconvince watu kwenye muonekano huu, kwa muonekano huu. Yaani nitakiwa awe ni mtu wa kubadilika badilika.
Yeah.
Alafu pia mwanasanaa mwili wake ndo sanaa. Yaani msimaanishe vitu vingine. Kwa hiyo lazima awe na ile physical appearance, watu waendelee kumtamani kuendelea kumuona.
Yeah.
Naelewa? Mimi ni video vixen, siwezi kwenda nikapiga picha na dela, si chambani. Naelewa? Kwa hiyo lazima nifanye vile vitu ambavyo vinaendana na kazi yangu kupitia mwili wangu.
Yeah. Ni msanii yupi ambaye unawish kufanya naye kazi kabla ya mwaka 2023 haujaisha?
Mario.
Zingatia maokoto.
Yes, ni mtu ambaye namkubali sana.
Ushawahi kumDM?
Nope.
Kwa nini?
Kwa nini mdm?
Si unapenda kufanya naye kazi, lazima mDM aone kazi zako.
Lakini siwezi kuanza kumdm afu ni mtoto wa kike. Labda ningekuwa na manager angeweza kumdm hivyo. Lakini mimi siwezi kumdm. Sasa udm vipi? Mbona ananishobo, umeelewa? Yes. Kwa hiyo najua tu itafika kipindi atakuwa na mahitaji ya mtu kama mimi kwenye video.
Yeah.
Mambo yatakuwa sawa, atanitafuta. Yote yanawezekana, hata yeye kunitafuta mimi inawezekana. Why not?
Yeah, man.
Hivyo tu, yes.
Muonekano wako mzuri na kazi zako hazina mbambamba, ziko clear sana. Unashindaje kupata management wakati unajituma na kazi zako zinaonekana? Au mameneja ambao wanakuja hawako serious? Au mameneja ambao wanakuja kuna kitu ambacho wanakihitaji kwako tofauti na kukumanage?
Huenda hawanione. Yote yanawezekana. Wanaweza wakawa wasinione, lakini wakaniona, wakawa wanataka vitu vingine. Yote mawili yanawezekana. Lakini wakati sahihi ni wakati sahihi tu wa kuwa na manager.
Hakuna ambao wameshakuja kuapproach kufanya kazi na wewe kama manager?
No. Jamani, nisapotini. Sina kazi nyingine, mameja mkuje mameja.
Hana kazi nyingine, njoo msupportini jamani, msupportini. Sure, hamna leo shaikuja.
Hamna.
Hata kudanganya danganya.
Okay, wewe ushaikuja ukani. Ndo tuanze na wewe hapa, nianze na mimi kufanya interview, ilikuwaje ukashindwa?
Mimi? Ah, Angel.
Basi jokes.
Bana, usichokijua ni kwamba Angel ni mwongeaji sana. Unashabikia mpira eh? Msimbazi eh?
Ila sio kindakindaki yani. Yes. Nini? Umeingiaje paka kwenye Msimbazi?
Sinaona profile zako.
Kweli mimi Msimbazi, mimi ni Simba.
Yeah. Kuna mchezaji yote ambaye unampenda pale Simba kwa sasa hivi? Mchezaji gani?
Chama.
Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Yeah.
Yeah.
Kwa hivyo tufanye mpango sasa wa kumDM Marioo kwamba sisi tunataka kufanya kazi na wewe.
Kama kuna uwezekano upo kufanya hivyo, sawa tu.
Tofauti na Marioo,
Diamonds.
Diamondplatnumz.
Yes.
Bwana hatari. Na tunaliweka vipi sasa hili mwaka 2024 unakuja? Mimi natamani kuona mwaka 2023 hapa kabla hujaisha kuna kitu kikubwa kinatokea. Lakini kwenye kitu kikubwa ili kitokee lazima kuwe kuna jitihada na kujituma pia. Tunatakiwa kuonekana. Tunaliweka vipi sasa hili?
Ndio nimesema kila kitu kinaweza kutokea na kila kitu kina wakati sahihi. So kama 2024 ni wakati sahihi wa mimi kuwa mkubwa sana, inakuwa tu.
Unatumia pombe?
Hapana.
Hautumii pombe kabisa?
Yes.
Haunywi pombe kabisa?
Yes.
Kinywaji chako ambacho unapenda kabisa ni nini?
Juice na matunda.
Juice.
Matunda sio vinywaji eh? Juice.
Matunda ya. Juice, matunda.
Situmii kilevi chochote.
Na chakula gani ambacho unakipenda sana?
Pilau.
Pilau nini?
Kuku.
Bwana, sisi tuko Maji Food. Eti kuna pilau hapo? Bwana, mletee pilau. Mletee pilau, mletee pilau, pilau roast. Mletee pilau roast. Bwana, sisi tumemalizana na Angel Muhindi. Kuna lolote ambalo unaweza kuambia Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Max TV?
Okay, nawapenda sana, napenda mnaponisupport, endeleeni kunisupport, nawapenda mno.
Yeah. Mimi naitwa Bright DSM kupitia Backstage.